WHO sijui.
Vyote ungeweka kwenye box humo.
Siku ile ulikuwa umeanza kujitokeza mapema, leo unachelewa kujitokeza. Ewe. Eh.
Na hapo ndo unapogundua mwanzo wa mafanikio. Na ndio maana tukasema mtu apige picha ili aone tofauti ya kipimo cha kwanza na kipimo cha pili.
Eh. Hiki kipimo ukubwa wake kinaweza kukafanana na cha Unigold.
Gold spanner
Astaki kuhusu ukubwa wa nani wa astaki ukubwa wa uwezo.
wa dawa ile. Lakini hebu uwezo wake ukoje? Hebu nisaidie uelewa wako uwezo wa Unigold.
Zile zenyewe pia zinapima antigen antibody, zinapima antibodies uwezo wake. Yaani nasema kwamba hiki na chenyewe kinapima antibodies kama inavyopima zile tunazotumia kule, kwa sababu kule kuna Determine na Unigold. It means kama mteja atakuja for the first time, utampima atakuwa na Determine labda positive, unatakiwa uconfirm. Kwa hiyo Unigold huwa ina confirm.
Kuna swali moja niliuliza, labda nikuulize wewe, nataka nijibu vizuri. Kwa lugha uliyozungumza, tafsiri yake kuthibitisha, si ndio?
Kuconfirm maanake kuthibitisha.
Kuthibitisha. Kwa nini uanze hichi uthibitishe hichi? Dawa iliyokuwa humu na dawa iliyokuwa mle ziko tofauti, na tofauti yake ni nini?
Yaani dokta, subiri nikwambie kitu. For me, my opinion. Mimi binafsi naweza nikasema ni daktari sawa, nimesomea, lakini kwenye kusoma mi nimeyachukua tu mle ya mle, lakini nina maswali mengi ambayo nilikuwa najiuliza, kiukweli nilikuwa sina majibu, lakini kwa sababu ndio nipo kwenye nani hiyo, kwenye fakati hiyo, unaendaenda tu na hauna mtu wa kumuuliza majibu. Ukija kwenye hivyo vipimo viwili, kwa sababu zote mi nahisi zinapima hiyo hiyo antibody, japokuwa zote zinapima antibody, zote zinapima antibody, umeona?
Tusihisi, twende nijibu swali langu daktari, jibu swali.
Ila hii nyingine ni Determine, hii nyingine ni Unigold. Sasa what is the difference?
Swali langu ni hivi.
Hiyo lazima nikasome tena.
Unajua mimi naamini imani yangu, lakini imani yangu wanaoliua hili taifa ni watu wanaozungumza Kiingereza kuliko Kiswahili.
Kweli.
Kwa sababu ukitizama, yani ule ujinga, yani ule upuuzi wake anaenda kubariki kwa Kiingereza. Sasa ukitizama nimuuliza Profesa fulani alikuja na Kiingereza vyake vingi, nikamuuliza hebu nipe tofauti ya kipimo. Siona kama umefanikiwa sana. Sasa ile dawa tofauti yake ni kiwango iliyokuwa kwenye Unigold ni kikubwa zaidi kuliko kiwango kiliokuwa kwenye hichi. Ukifungua pale Unigold, sawa, ukitizama ile package ni kubwa, ukifungua hichi kingine package yake ni ndogo.
Unamaanisha nini?
Dawa ni same same.
Ah, yaani dawa zote ni sawa.
Yaani ukitizama ile dawa ina maana hujafungua hicho kipimo, hujajua dawa mlikuwa ni dawa nini.
Ah, ah,
Sasa unasemaje inapima antigen wakati ile antibody, wakati reason iko wapi?
yote yote. Dokta
Mimi sio doctor, mimi naitwa T.R.Msigwa.
T.R.Msigwa.
Doctor sio wewe.
Ile inapima antibody.
Ngojea, tulikuwa na marehemu mtabiri Tanzania. Anasema wewe nyota yako ni ya nge kwa sababu imebaki 5.
Wewe nyota yako sijui ni ya mshale kwa sababu imebaki sita. Wewe ni simba, ilikuwa kazi yake maarufu sana, lakini ilikuwa inabaki ishara kwa maana ya tano au nne au kadhalika. Kulikuwa na uthibitisho kuwa huyu ndo simba na wana hii katika mwili wa mwanadamu au kitu fulani kinachoashiria huyu nyota yake ni simba, ambacho unachoweza kuprove kwa mtu kumthibitishia evidence hii kitu iko hivi.
Kwenye masuala ya nyota waga sinaga elimu, ila wanasemaga wanaangalia, wanasema sijui majina.
Na mfano nimekupa mfano. Sasa unajua nachokiona mimi, ukosefu wa maarifa wa wasomi wa Tanzania ndio unawaua Watanzania wenzao. Sasa ukiambiwa thibitisha tofauti ya hichi cha kwanza na cha pili, unathibitishaje? Ukishafika hapo mtu atakwenda kwenye Kiingereza, atasema hii inatibu, inafanya hivi, inafanya hivi. Okay, sawa, lakini hebu tuthibitishie au tupe tofauti ya hichi, tupe tofauti ya hicho. Lakini mimi nilipofanya research ya vile vipimo, dawa ni ile, na utaka ujue ni ile ile. Ukienda hospitali kesho, dondosha maji kwenye Unigold, alafu rekodi jinsi inavyotembea, alafu dondosha maji kwenye hichi kipimo cha kwanza ambacho kinathibitishwa na Unigold. Je, uone kuna tofauti yoyote juu ya yale yanayotembea?
Kwenye kutembea pale utofauti kunakuwa hakuna,
Kipi kinachothibitisha hichi kiko tofauti na hicho?
labda kwenye material, the way jinsi labda yes
Yapi yaliyotengeneza hichi na yaliyotengeneza hicho?
ilotengeneza kile.
Kipi yako wapi?
Inawezekana kwamba hiki cha kwanza uwezo wake unaweza ukawa ni mdogo, lakini hiki cha pili, na ndio
Kwa nini? Okay, tuchukulie ni mdogo. Kwa nini tunakitumia kama uwezo wake ni mdogo? Kwa nini tunakitumia?
maana wameweka na hiki kikubwa cha kuconfirm.
Kwa nini hichi kimenunuliwa? Kwa nini kisitumike kile ambacho kina uhakika?
Na wanasema kwamba hiki cha kwanza hiki ambayo ni Determine chenyewe huwa kinapima antibody kwa kiasi kwamba hata kama mtu labda ana magonjwa mengine ya zinaa, syphilis, sana sana syphilis, huwa kinasoma positive. Lakini kwenye hii Unigold syphilis haiwezi kusoma positive.
Sasa ikiwa ni positive, ikiwa ni positive,
Kwa hiyo utakosea.
okay, ikiwa inaonesha magonjwa mengine, huoni unampa mtu dawa ambazo hazistahiki?
Na ndio maana huruhusiwi kumpa mtu dawa ambazo hazistahiki bila kumpima na Unigold. Yaani mwiko mkubwa.
Kwa nini hichi kinaonesha mstari mmoja na hichi kinaonesha mstari mmoja? Tofauti yake ni nini? Kinachokupa tofauti ya huyu ni magonjwa mengine ya zina, huyu ni HIV ni nini?
Kwa kile kipimo sasa hivi hakiwezi kukupa tofauti kwa sababu mstari unachora pale pale kwenye test.
Unajuaje sasa haya ni ya HIV au ni ya zina katika ile, wakati ishara ni jibu ni ile ni moja? Tafadhali.
Sasa huyu utamjua baada, kwanza unabidi ukampeleke kwenye Unigold. Kama Unigold kitasema negative, it means huyu sasa inabidi ukamtafutie kipimo cha R&R ambacho ni cha syphilis. Obviously kitasoma positive. Na sasa hivi wameleta vipimo vingine hivi hapa ambavyo hivi vipimo unakuta kina sehemu mbili, sijui chenyewe sijui ninacho hiki
Kinatoka Korea, hivi vya Korea hivi mimi ndo sivikubali kabisa hivyo, made in Korea.
cha sasa duo wanaita duo. Sasa hiki duo
Inatengenezwa Korea, vya bure hivyo, msaada.
msaada hiki. Sasa hivi venyewe vina sehemu hizi mbili, nikifungua yaani hiki chenyewe
Somo taifa hili. Yaani hivyo navijua kuliko maharage. Yaani hivyo
kina sehemu tatu,
hakuna tatu, ni sehemu ni mbili, ni sehemu ya mshale wa kwanza na mshale wa pili.
wa pili na watatu.
Watatu si lazima uwepo, make ni control.
Kwa hiyo kina mistari miwili plus control, lakini hivi vingine si vina mstari tu miwili.
Kweli. Vyote ukifungua hivyo, ya, hii changamoto, changamoto.
Dokta, ngoja kuna kitu nikwambie. Umekiona hiki kipimo chako?
Mimi sina kipimo. Soma kwanza hiyo kampuni.
Kuna hii
Mimi sio, kuna mtu nilimpa tenda kuleta hiyo vipimo, sio ni vizuri. Mimi sina kipimo. Tengua hiyo kauli. Ni kampuni ni
kampuni inaitwaje?
soma. Kipimo ni hicho. Bahati nzuri mwenzangu najua sana kizungu.
Cha HIV Sure Home Test Kit hapa kisema kampuni
Haya, kipimo.
Salva.